Uhali gani mtazamaji wa UBA TV, ni muda mwingine tena tupo kitaani tunazungumzia masuala mazima ya kimichezo. Hapa ni Mwandiga mkoani Kigoma, mahali ambako kuna fan base kubwa sana mashabiki wa Mashujaa Football Club. Kama umewahi kukiona chungu ambacho kinawaka moto muda wote, ambacho kimekuwa kikitembea na klabu ya Mashujaa Football Club, basi waasisi wa chungu hicho ndio hawa ambao leo tumewatembelea kwenye maeneo yao ya kujidai. By the way, na wao ni wacheza mpira, lakini inapokuja swala la Mashujaa, shughuli zote za mpira zinazowahusu wao wao wanaziweka pembeni. Atajitambulisha yeye ni nani na nafasi yake kwenye lile kundi ambalo wao ni wanachama wenye tawi kabisa la Mashujaa Football Club. Mimi naitwa Lusamo Hamisi Lusamo, karibu tuungane na moja kati ya viongozi wa kundi hili ambalo atatuambia linaitwaje na nafasi yake. Habari yako?
Salama kwema.
Shwari, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mambo yanaendaje?
Mambo yako vizuri.
Hivi wazo la kuishabikia Mashujaa lilianzia wapi? Kabla hatujafikia huko, kwanza waambie watazamaji jina lako wewe nani?
Naitwa Papa Adam Kajogoo.
Papa Adam Kajogoo.
Ndio, kutoka Mwandiga.
Wewe ni nani hasa kwenye lile group la washabiki wa Mashujaa Football Club?
Mimi ndio mwenyekiti wa lile group.
Wewe ndio mwenyekiti?
Ndio.
Hivi wazo la kile chungu lilitoka wapi?
Wazo la lile chungu ni kama tamaduni za wazazi wetu au babu zetu tumezikuta. Sisi tumedumisha tu utamaduni wao na kufata nyendo zao na kuendelea na ile shughuli. Kwa sababu Mashujaa ni fahari ya Kigoma, hatukuona budi kuitumikia kwa sababu kile chungu kuna vitu ndani yemo ambavyo ni siri ya washabiki wa Mashujaa kuliendea swala zima la mechi ya Mashujaa.
Hivi ni kweli kile chungu huwa kina msaada linapokuja swala zima la kutafuta matokeo?
Mkubwa. Lina msaada mkubwa sana, na kwenye chungu hakuna ubabaishaji, uhalisia upo. Isipokuwa kwa mtazamaji anaweza kaamini tu ni sehemu ya kuburudisha, lakini sisi ambao tunakitumia tunajua kina maana gani.
Hebu niambie, toka mmeanza kukitumia kile chungu, imewagharimu muda gani kukiandaa mpaka kukifikisha pale kilipo, na ni mara ngapi kimekuwa kikiwaeleza kwamba matokeo yanaweza yakawa hivi na yakatokea? Maana umesema kina maana kile chungu.
Ndiyo kabisa. Kwanza tumetumia gharama kubwa kukifanikisha kile chungu, na mara nyingi tumeona
Mliokitengeneza ni ninyi au kuna wazee wako nyuma ya pazia ndio wanaoshughulika na kile chungu?
Wazee ndio wanashughulika na kile chungu.
Kwa hiyo nyinyi mnachokifanya ni kuchukua tu kile chungu na kwenda nacho uwanjani, mkitoka uwanjani mnawarudishia wazee wenye chungu chao.
Ndiyo tunachukua, lakini kuna maelekezo ambayo wanatupa juu ya kukiendea kile chungu.
Lakini kwenye mpira wa miguu vitu vya aina hii ambavyo tunavizungumzia hapa haviaminiki. Nyinyi inakuwaje mnatumia kile chungu kama sehemu ya utamaduni wa mpira?
Tunatumia kwa sababu sisi baadhi tunaamini, kwa sababu tumeona matukio mengi tukihusishwa na kile chungu tunaona matokeo. Hususani kuna mechi moja hii ya hapa tu karibuni ya Simba na Mashujaa. Hatua ya mwisho tumeenda kupiga penalti. Alipoenda kupiga Kanuti, sababu ya kukosa pena kile chungu kilihusika.
Alipoenda kupiga penalti Kanuti, chungu kilihusika Kanuti kukosa ile penalti. Ulikuwa unaijua hiyo? Sasa walicheza na Yanga, Mashujaa walicheza na Yanga na kile chungu kilikuwepo. Kwa nini matokeo hayakuwa mazuri kwa upande wa Mashujaa?
Ya, tunaweza tukasema kwamba ni mistake za kimchezo, ila kile chungu kilikuwa na maana kubwa kwa Yanga, na kupata matokeo ya Yanga imekuwa ni tatizo kubwa kupitia kile chungu, kwa sababu hatukutegemea kabisa kama Mashujaa Yanga anaweza kupata matokeo kwa Mashujaa kupitia kile chungu, kwa sababu tumetoka na chungu chetu tukiamini kabisa Yanga anakufa 2-0.
Kwa maana hiyo ina maana Yanga ubora wao ulizidi kile chungu, ndio maana ikafikia hatua mkashindwa kupata matokeo kwa kutumia kile chungu.
Hapana, ubora hukutumika sana, isipokuwa tu mimi naweza nikasema tu labda uzoefu tu wa timu.
Lakini Yanga na wachezaji wazuri sana na bora kuliko wale ambao walioko kwenye kikosi cha Mashujaa.
Kabisa kabisa tunaamini hivyo, lakini tulikuwa tumejipanga kwa kuiendea mechi ya Yanga dhidi ya Mashujaa na tuliamini kabisa ni lazima afe, lakini hatujakata tamaa kwa sababu kesho tuko kwenye mtanange wa Mashujaa vs KMC. Matokeo ni lazima na kile chungu lazima kiende na matokeo yake.
Kama ulivyosema, kesho Mashujaa Football Club inacheza na KMC. Mashujaa iko dhaifu hali chini kabisa kwenye msimamo. Na hichi chungu kipo toka siku ya kwanza Mashujaa inapanda ligi kuu, lakini Mashujaa Haijafanya vizuri kiwango cha kuwa hata kwenye zile nafasi nne za juu. Nafasi ya hiki chungu kwenye mchezo wa kesho iko wapi ukilinganisha na matokeo ya nyuma?
Matokeo ya nyuma tunaweza tukasema viongozi walikikosea chungu, kwa sababu wakati tumetoka championship kupanda daraja tulikuwa na chungu Mbeya, tumefika hapa mechi ya kwanza walitaka kukimbia chungu.
Viongozi wa Mashujaa walitaka kukimbia chungu.
Kimbia chungu mechi ya kwanza tukuhusika. Na tulipokosa kuhusika walipata matokeo, lakini matokeo ambayo huku sisi kupitia chungu chetu kwa wazee wetu hawakufurahishwa na kile kitendo. Lakini kwa muda huu tayari tumeshaongea nao wazee, tuna kila sababu ya kujidhatiti kuangalia tulifeli wapi kupitia kile chungu na viongozi wetu. Kumbe huu muda uliobaki wa hizi mechi tano, kuanzia hii ya kesho KMC, tunatoka KMC tunakwenda Tabora, tunatoka Tabora tunaenda Prison, na hizi mbili zinabaki tunakuja kumalizia hapa. Ni lazima tupate matokeo na kuhakikisha timu yetu inapanda daraja au inabaki pale kwenye msimamo wa ligi bila kucheza kushuka.
Umesema hichi chungu kimetengenezwa na wazee kwa namna ambavyo wanavyofahamu wao, na kwa ninavyofahamu wazee wengi wa Kigoma wamegawanyika kwenye maeneo ya Simba na Yanga, wale ambao wanaufuatilia sana mpira wa miguu. Imewahi kutokea wazee wa Yanga au wazee wa Simba wakawafuata muazime kile chungu kiwasaidie na wao kupata matokeo kwenye timu zao hizi mbili?
Hapana, ila tumekitumia sisi kwenye shughuli zetu kwa sababu tulikuwa na timu yetu ambayo imesababisha leo tuwe hapa uwanjani kuendea ligi ya Wazalendo Cup mpaka kufanikisha hatua ya kuchukua ng'ombe, na leo tumesherehekea kile chungu Kimehusika.
Kile chungu kimehusika. Yaani kile chungu ambacho huwa kinahusika kwenye mechi za Mashujaa kimehusika kuisaidia leo Mwandiga Veterani
Ya, kimehusika, ila hakikuwa kinahudhuria maeneo ya tukio, ila tulibaki tunaanikiza sehemu, tukiacha tumetega mitego yetu sisi
mpaka mmekuwa mabingwa.
mpaka tumekuwa mabingwa.
Na sio bobo umeliwa hapa leo.
Ubwabwa umeliwa ng'ombe mzima mzima.
Ila bahati mbaya haujaniwekea nyama mzee.
Nasikitika sana, ila niliamini unakuja mapema, lakini waliokutangulia naamini wamepata.
Sio mbaya kwa sababu ndugu zangu wamepata na mimi pia sio kitu kibaya. Sasa hebu tutazame sasa uhalisia. Mashujaa iko chini sana ya msimamo. Tuachane na habari za chungu, tuachane na habari za kina babu na kuamini vitu vingine ambavyo haviko uwanjani. Unachoona wewe kama tatizo la msingi la Mashujaa ni lipi?
Tatizo la msingi mimi binafsi naona kwamba Mashujaa uongozi unafeli. Kuna niseme kwamba wameingia kwenye ligi, lakini kuna baadhi ya mambo mipango wanashindwa kuiseti. Kwa sababu naamini unapokuwa kwenye ligi mara nyingi nyumbani ni sehemu ya kujivunia sana. Sasa utakapofanya vibaya nyumbani, bi maana kwamba ni tatizo. Zipo timu kuzizuia matokeo ni vigumu, lakini zipo timu ambazo ni lazima uhakikishe unapata matokeo. Tunachukulia especially wanakuja mkoani kwetu hapa, na maana wanakuta uwanja ni wa kwetu sisi na unatumiwa na timu moja tu ambayo ni ya Mashujaa. Anawapokea marefa ni ndugu yetu sisi, anapanga marefa ni wa hapa hapa kwetu sisi. Tunashindwaje kupata matokeo? Kumbe ni wenyewe tu hawajakaa tu vizuri katika uongozi wao.
Kwa unamaanisha wafanye mipango ya kuwa wanazungumza na marefa au unamaanisha kwa sababu mpira wa miguu hivi vitu haviruhusiwi. Yaani swala la kuzungumza na marefari eti kwa sababu Nasoro Hamduni ndio mtu ambaye anapanga marefari kisha apange marefari kwa kuwaelekeza kwamba Mashujaa ipate ushindi, tutakuwa hatuitengenezi Mashujaa iliyo bora. Wanapaswa kuandaa timu vizuri. Mimi nadhani hili swala la marefa tuachane nalo. Ni namna gani ambavyo timu inaweza ikajiandaa na ikafanikiwa. Ninyi kama mashabiki mnajitoa kwa niaba ya Mashujaa.
Sawa.
Viongozi wanapaswa na wao kutimiza wajibu wao. Viongozi wanafeli wapi? Umesema viongozi kuna namna ambavyo hawatimizi majukumu yao.
Ndiyo, viongozi naweza nikasema wanaferi kwa sababu kuna baadhi paliletaga ukakasi humu katikati, pakawa kuna sintofahamu ya maelewano wenyewe kwa wenyewe, ikapelekea hata hatua ya kwanza kabla mzunguko wa pili timu kufanya vibaya sana. Lakini walivyokaa kidogo vizuri wakaanza kupata matokeo, ingawaje matokeo yetu yanakuwa ni ya kusuasua sana. Mimi nafikiri katika kuliendea swala la sisi kufanya vizuri, kwanza ni lazima kocha wetu sisi abadili mifumo. Unajua mara nyingi anacheza mifumo ya kugomela sana.
Yaani unamaanisha kuzuia ndio kugomela. Jamani, Kigoma hapa tunachanganya na Kiha. Kwa hiyo sio jambo baya kwa sababu ni sehemu ya kutengeneza utamaduni wa mkoa wa Kigoma unaendelea kukua. Kwa hiyo ukisikia kugomela maana yake ni kwamba ni kuzuia. Kwa hiyo Mashujaa, Mwalimu Baresi anagomela.
Ndio anabaki nyuma. Washambuliaji wanapokuwa wawili ni kazi sana kupata matokeo kulingana na timu yetu sisi bado ni changa na tulio wengi tunacheza nao ni wazoefu wa mashindano. Kumbe kuna kila sababu ya kocha kubadili mifumo yake kuendea swala zima la kupata kwanza ushindi kisha ndio arudi kudefense ili kulinda matokeo yake.
Wito wako kwa wana Kigoma, ninyi kama mashabiki wa Mashujaa mnatimiza wajibu wenu. Ni kitu gani kingine ambacho mashabiki wa Mashujaa waliopo mkoani Kigoma wanapaswa kukifanya ili kuhakikisha Mashujaa inaendelea kufanya vizuri na inasalia Ligi Kuu Tanzania Bara? Kwa wale ambao ni wanachama, mashabiki ambao wanaweza pia wakaungana na nyinyi, wafanye kitu gani ili kuisaidia Mashujaa nayo iweze kubakia Ligi Kuu Tanzania Bara?
Kwanza ni waombe tusikate tamaa na tuendelee kujitokeza kwa wingi kwenda uwanjani kuisupport timu yetu. Nafikiri itakuwa ni sababu mojawapo ya kuihamasisha kufanya vizuri. Lakini vile vile ni lazima wote kwa pamoja tushirikiane kutafuta tatizo ni nini, kwa sababu hii timu itakapoendelea kubaki hapa ni fahari kwa sisi, ndugu zetu, wazazi wetu. Kumbe mimi cha msingi ninachokiona kabisa kwa sisi wadau, wapenzi, mashabiki ni kupambana tu na kujitoa kwa nguvu kwenda kuendelea kuisupport, naamini itafanikiwa kama tutajitoa wote kwa pamoja.
Anaamini timu itafanikiwa endapo wana Kigoma wote kwa maana ya mashabiki wa soka wa mkoa wa Kigoma wataungana na kuifanya Mashujaa kuwa imara nje ya uwanja, kwa sababu wanahitaji kupata watu ambao watakuwa wanaishangilia Mashujaa kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Hii itawaongezea nguvu wachezaji wa Mashujaa Football Club, passion ya kuipigania timu itakuwa kubwa sana na matokeo yataweza kupatikana. Hatujamaliza, tutaendelea kuwaletea taarifa mbalimbali zinazohusiana na kundi hili ambalo ni maalum la ushangiliaji linalohusu timu ya Mashujaa Football Club. Lakini kwa leo tuishie hapa. Mimi ni Lusamwa Hamisi Lusamwa, tutakutana tena wakati mwingine.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.